Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii hapa ni Kismaty TV, mimi naitwa Joseph Samuel. Habari ambazo tumezipata ni kwamba jeshi la polisi mkoani Kigoma limefanikiwa kuua majambazi watatu kati ya watano waliofanya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha za jadi kwa kuteka gari aina ya Land Cruiser linalohudumia wakimbizi katika kijiji cha Nyarulanga, kata ya Basunzu, wilayani Kibondo. Akithibitisha kutokea tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Martin Otieno amesema majambazi hao waliteka gari hilo linalomilikiwa na shirika la Good Neighbor na kupora mali mbalimbali ikiwemo laptop, simu na fedha, ambapo thamani ya vitu vilivyoporwa ni zaidi ya 300,000.
Kuna majambazi ambao walikuwa wanasemekana walikuwa zaidi ya watano. Walikuwa barabarani pale wakasimamisha Hiace moja na Land Cruiser moja ambayo ni ya shirika ambalo linatoa huduma za wakimbizi ambalo linafahamika kwa jina la Good Neighbors. Wakaweza kuwapora vitu mbalimbali ikiwepo laptop na smartphones pamoja na hela za wale abiria ambao walikuwa katika yale magari. Tukabaini kwamba uelekeo wa hao majambazi walikuwa wameelekea kwenye msitu wa Muyovosi. Pori la Muyovosi, tukawa tumefika maeneo hayo majira ya kama saa 12 za jioni hivi, tukafanikiwa kukutana na wale majambazi ambao walianza kuturushia risasi, lakini kutokana na umahiri wa vijana wetu ambao walikuwa mstari wa mbele katika wafuatiliaji, waliweza kupambana na majambazi wale, na wajambazi watatu tulifanikiwa kuwaua pale pale, na vile vile tukawa tumefanikiwa kuokoa baadhi ya mali za abiria ambao.
Hii ni Kismaty TV, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Kismaty TV. Unaweza ukabonyeza alama ya kengele ukawa wa kwanza kabisa kupata notification ya habari zote za kila siku kupitia Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.